Kosea ulikuwa unaruka ukuta wewe. Wazazi walipokuonya ndugu yangu juu ya mwenendo wako mbaya, hey! Hukutaka kutii na sasa unateseka peke yako, umebaki kulaumu wenzio eti hawakujali, lakini unazikumbuka siku za ujana wako, wala huwezi kuzirudisha nyuma siku zile ulizozichezea.
Ikipita
Majuto ni mkuu.
Dada, kama huli ugoro, hebu piga kigelegele kidogo.
Na sasa umeshakuwa mtu mzima, umeoa, umeolewa, watoto na wajukuu nao. Ewe ndugu yangu, tafakari mwisho wako, juta pa kwenda, wakati wa kurudi uwe mwerevu. Kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndiyo kosa. Waswahili walisema, wewe unawaza nini juu ya hatima yako utakapofikwa na mauti ndugu, sema we.
Hey! Kufa sio mwisho wa mambo. Baada ya kifo kuna maisha. Ha! Ha!
Tunapokushuhudia uokoke, unatulingishia dini yako wewe baba, utadhani ni kweli dini ndiyo kinga haswa. Mbona dini unayo, lakini mwenyewe una mashaka juu ya uzima wako.
Ukiambiwa kumtolea damu mgonjwa unakimbia.
Tena dini nyingi zinasema baada ya kifo ni hukumu.
Hey!
Ndiyo maana siachi kukukumbusha kwamba ukishakufa ndugu yangu, huwezi kupiga goti ndani ya sanduku eti upate kutubu mbele za Muumba wako. Wala aliyekufa kwa ugomvi mimi sijapata kuona
Hey!
akarudi kuja kupatana na yule aliyekosana naye. Tengeneza, tengeneza maisha yako, tengeneza, tengeneza mwenendo wako.
Tengeneza.
Wala sijapata kuona kaburi ambalo limezikwa mtu ndani yake, bali wanaozikwa humo ni wanadamu ambao uhai umewatoka. Naelewa umedanganyika akilini mwako kwa mafundisho yale yaliyodanganya wengi duniani, eti hamna kuokoka kabla ya kifo mwanadamu. Tena ni hao wanaofundisha kwamba baada ya kifo ni hukumu. Ewe mwanadamu, huwezi kuepuka jehanamu ya moto kupitia dini yako. Ah, Bwana wangu, lakini namjua mmoja ambaye anaweza kukuondoshea hukumu ya jehanamu ya moto. Anaweza, yupo, yu hai, anaweza, yupo, yu hai. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Bado nafasi ipo kwa ajili yako ndugu, utateseka mpaka lini? Na Yesu yupo.